Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Loam, The Land of Albert. Hii hapa ndio albamu mpya kabisa ambayo itakwenda kuidropisha muda si mrefu ya kwake msanii ambaye analipresent vizuri sana hapa jiji la Dodoma, namzungumzia mtu mzima kwenye game Breezy, au sio? Cha kufanya ni kuendelea kutulia hapo hapo, lakini kumbuka timu nzima Live Africa Media tayari tumeshadondoka hapa African Dream kwa ajili ya kujionea hiyo albamu mpya kabisa ya Breezy. Timu nzima Live Africa Media tuko hapa na nini cha kufanya ni kuendelea kutuhala siku page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media, pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Kumbuka kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo zina headline kila kona. Lakini mchongo huu hapa umepewa udhamini na Dodoma Quality Furniture, kuna AFM, kuna Ras FM, Dodoma City Square na wengine wote. Hao wote wamesababisha mchongo mzima wa albamu hii hapa ya The Land of Albert kuzidi ku make headline, au sio? Cha kufanya kuendelea kutulia hapo hapo, lakini big show sana ziweze kwenda kwa mnyama mkali, my brother to another mother, namzungumzia Calvin Enley nyuma kamera kwa kuendelea kukamilisha mpango mzima. Naitwa Man himself Wens DMA. Cha kufanya ni kuendelea kutulia hapo hapo.
Na mimi kwangu naona ni furaha kubwa sana kwa sababu vijana sasa hivi sanaa ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo nikiona kazi inafanya kama hivi anafanya Breezy leo, najisikia faraja sana kama kiongozi wao.
Alipofika ofisini, alipokuletea wazo kwa mara ya kwanza, ulilipokeaje?
Nilipokea kwa furaha kwa sababu mara zote amekuwa na ubunifu mkubwa sana na kila siku anakuja na jambo jipya, na mimi namtabiria kwamba siku moja atafika sehemu pia.
Mheshimiwa, tunatambua kuwa kuna maneno ambayo tunakuwa tunayasikia sana kuwa baadhi ya wasanii wa Dodoma wanashindwa kupiga hatua pale ambapo wanaingia kwenye tasnia ya muziki, au sio? Sasa kwako wewe ili umelichukuliaje kupitia hii EP ya leo ambayo wanairelease?
Kwanza hiyo sio kweli, sio kweli kwamba hawapigi hatua. Mimi naona kuna mabadiliko makubwa sana ukilinganisha tulipotoka na tulipo hivi sasa. Na naamini makubwa zaidi yanaendelea kuja. Kwa hiyo mimi nataka tu niwatie moyo kwamba kila jambo linawezekana, na mimi mwenyewe kama kiongozi wao napenda muziki, napenda burudani, ndio maana niliamua kabisa kuja na taasisi ya Dodoma Kwanza kwa ajili ya kuwasaidia kufikia malengo yao. Kwa hiyo naamini bado tunao nafasi ya kuweza kuwasaidia na kufika mbali zaidi, na hakuna kukata tamaa hapa, maana tulipotoka tulipo hapa ni tofauti kabisa.
Labda mmewahi kuwaza kuianzisha klabu ambayo itakuwa labda ina yani imewakombaini wasanii wote wa Dodoma?
Tunao taasisi tayari inaitwa Dodoma Kwanza na kuna clubs zaidi ya 6. Kila filamu bongo movie wana club yao, watu wa mitindo na club yao, dance wana club yao. Kwa hiyo hiyo tayari kitu kipo tangu mwaka 2016.
Okay.
Na ofisi ipo, tumeshawatengenezea na sasa tunakamilisha vifaa vya studio pale, tuwafungulia studio yao. Ndio.
Mheshimiwa, kumalizia, kumekuwa na matamasha mengi yanafanyika Dar es Salaam na sasa hivi Dodoma ni jiji. Labda vipi ku contact na watu ambao wanaanzisha matamasha makubwa pia aje kufanyika Dodoma?
Na unaweza kuona ya kwamba hivi sasa sisi tunataka tuanze kujitegemea wenyewe ndani. Na ndio maana tulionyesha mfano, tulikuwa tuna sakata dance ambao tuliandaa sisi Dodoma Kwanza ya muziki wa dance, na tulifanyia pale Kilimani, na ilikuwa kwa kiingilio na watu walijaa, walilipa kiingilio. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri. Tuendelee kujitahidi kuanza kutengeneza mazingira hayo ili watu wa Dodoma wenyewe kwanza wawe sehemu ya kwanza pasipo kutegemea watu kutoka nje ya Dodoma. Ndio.
Asante sana.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana, tuko pamoja.
Kubwa kubwa ya Oktoba tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Niko na brother hapa, inakuwaje?
Kama kaa shkopa mbaya.
Scope mbaya. Kwa nini uliamua kuitumia hii hapa tarehe 25 kutupisha albamu yako?
Nafikiri ni mtiririko tu wa ratiba na machaguzi ya siku. Niliona siku ya leo ni nzuri na ni kubwa katika mwezi huu.
Loam the Land of Albert ina maana gani labda kwa mtazamaji wa Live Africa Media?
The Land of Albert Mangwair manake ni EP, ni ardhi ya Albert Mangwair, I mean ni Dodoma na Morogoro. Yeah.
Labda kwa mtu labda asiyetambua, labda hii hapa EP labda ni issue ambayo labda inakuwa inahusisha wasanii wote wa Dodoma au ni wewe binafsi?
Hii ni EP yangu mimi binafsi, ndio maana ni EP ya Breezy ambao tunai launch leo tarehe 25. Umeona? Yes.
Tunatambua kuwa mziki wa Dodoma ni mziki mmoja ambao watu wanautafasiri kuwa ni mziki ambao msanii akiamua kusimama mwenyewe na kuanza kuupambania mziki hawezi fika kokote, au sio? Sentensi hii ukikutana nao, na tunamuona Breezy sasa hivi ameamua kusimama peke yake kwa ajili ya kuanza kuipambania career yake. Sasa sentensi hapo ukikutana nao kuwa mziki wa Dodoma ni mgumu sana na wasanii wengi wanashindwa kutoboa mahali husika.
Nafikiri ni juhudi na jitihada. Hamna mtu anaweza kumpangia mwenzake kwamba huyu anaweza akafika au asifike. Ni nguvu, juhudi na jitihada. Sisi tumefanya kwa ukubwa wetu, tumeita kubwa ya Oktoba, the land of Albert Loam, na watu wamefika, tumeona. Kwa hiyo nafikiri ni the way tu ambavyo mtu unavyofanya mambo yako.
Hapa Dodoma tunamtambua Breezy ni moja kati ya wasanii ambao ni msanii ambaye yuko tofauti sana na wasanii wengine. Ni kitu kikubwa ambacho umekifanya, au sio? Toka nimeingia kwenye hii career na nini, umeona? Sijaona wasanii kufanya kitu kama hichi hapa. Umeona? Especially ni msanii ambaye na kuona mbali sana, au sio? Umefanya kitu kikubwa sana tena sana. Sasa toka umeanza kufanya hivi, nimeona unapushi sana mitandaoni na nini, labda kuna kitu ambacho umekipata nje ya labda my endorsement au kitu gani?
Nafikiri EP ndio hii hapa, ndio leo tumeirelease, tumeitambulisha. Kwa hiyo tusubiri, tuombe Mungu tuendelee kuona matokeo ya EP. Umeona? Na wasisahau kwamba EP inapatikana kwa kopi ya shilingi 10,000 tu, tunaweza tukaiuza na kuisell pia.
Labda ina consist nyimbo ngapi?
Ni EP ambayo ina nyimbo 5, nyimbo 4 zote mpya, nyimbo moja ya zamani. Tumeweka nyimbo moja ya zamani kwa sababu ya heshima ya Bwana Kimambo.
Labda ni wasanii gani ambao umefanya nao collab?
Ni msanii mmoja tu wa kike ambaye anaitwa Shaina.
Shaina, kwa nini Shaina na siwe labda hao wasanii wengine wakubwa ambao tunawatambua wanafanya vizuri na nini?
Tumeamua kutoa nafasi kwa wasanii wengine ambao hawajasikika kabisa. Especially kama Shaina sio msanii ambaye kasikika sana. Leo ndo siku yake ya ndo kwa mara ya kwanza nafikiri hapa tutamtambulisha na wengi watamfahamu, ingawaje ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya Chaco Beat Pelemende Music.
Yeah, sure. Asante sana kwa time yako mzee.
God bless man.
And EP album ambayo inatambulisha siku leo hapa African Dream, au sio? Hapa pembeni niko na my brother anaitwa Meneja Mtata, au sio? Mambo vipi?
Kama kaa mambo vipi?
Sikopa mbaya.
Shikopa mbaya.
Umewaka mzee. Unyama huu.
Sinajua.
Kiafsa afsa, au sio? Kwanza mmejiandaa vipi na kuidropisha hii album, kwa sababu tunatambua mashabiki tayari wameshafika kwa wingi humo ndani na wako tayari kwa ajili kuipokea hiyo album.
Kimeneja. Maandalizi kama unavyoona, maandalizi yako vizuri, na kikubwa tu tumekuja kuonyesha nanili mziki, kupa mziki thamani, haswa mziki wa Dodoma hapa. Yeah.
Labda ni watu gani ambao wameamua kuwashika mkono mpaka sasa hivi?
Yani kutushika mkono kama kutupushi.
Ni viongozi gani ambao wameamua kuwashika mkono mpaka sasa hivi kufikia kilele cha hii album?
Kwa albamu tumejipanga sisi wenyewe kama Mkungu Music. Yeah, lakini tu kwenye kupewa kwenye maandalizi kama haya, kupiga show, gharama gharama nini, tumesaidiwa na mlezi wetu Raymond, Dodoma Quality Furniture.
Tunatambua wewe ni meneja wa Nkungu Music, au sio? So hii issue ambayo umeianzisha itakuwa ni endelevu au ni kwa Breezy tu?
Hii ni hatua na hatua, yani hii inakuja kila mtu ana wazo lake bana, mimi nataka nitoe kama hivyo album, yeah. Yeah, kwa hiyo usishangae kesho, kesho kutwa tukaja na kitu kingine, sio kama hii kwenye uzinduzi wa album, inaweza ikawa show, yeah, inaweza kwa hivyo, yani hivyo tu. Hii mradi kuonyesha tofauti tofauti. Yeah.
Sasa kwa nini kuna hii album ya Breezy tumetoka kuzungumza naye, lakini ameongea kwa watu ambao amewafanya nao collaboration ni msichana mmoja tu. Kwa nini alikuwa ni msichana mmoja ambaye ni Shaina na wasiwe wasanii wengine ambao tunawatambua ni wakubwa na nini?
Cha kwanza, yani kama kusema wewe kwanza tunavyosema hapa kuupa thamani mziki wa Dodoma.